Nimekuwa na mazungumzo na balozi wa Marekani nchini. Amekuja hapa kwa sababu ya kuzungumzia mambo makubwa mawili. La kwanza, yeye ni mgeni hapa na hatujawahi kukutana, kwa hiyo alikuwa ananieleza vipaumbele vyake. Kwanza ameeleza kwa furaha kubwa kwamba yupo kwa ajili ya kuboresha mahusiano yetu, mahusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Marekani, na ameeleza maeneo manne muhimu sana ambayo ni vipaumbele vyake. Eneo la kwanza ni eneo la huduma za afya na miradi ya afya, hasa katika kukabiliana na maradhi ya kifua kikuu, ukimwi pamoja na malaria. Na tumefurahishwa sana na mchango wa Marekani katika maeneo hayo, na amesema kwamba hicho ni kipaumbele chake kikubwa, na yeye kitaaluma ni mtu ambaye amesomea masuala ya afya za binadamu. Kipaumbele cha pili ni uwekezaji. Anataka kuendelea kuboresha mahusiano yetu katika sekta hiyo ya uwekezaji, kufanya biashara na kuwekeza katika maeneo mbalimbali, na amekiri kwamba Tanzania ni eneo ambalo lina maeneo mengi ya ushirikiano katika uwekezaji. Eneo la tatu amezungumzia kuhusu hifadhi, kuhifadhi mazingira, kuhifadhi maeneo ya wanyamapori na pia kuwa na uhusiano mzuri sana katika sekta ya utalii, ingawaje kuna changamoto zinazohusiana na ugonjwa wa corona. Na eneo la nne ni mahusiano kati ya watu wa Tanzania na watu wa Marekani, mahusiano katika masuala ya demokrasia, masuala ya uhamiaji, masuala ya udugu na utamaduni. Lakini pia amenieleza kwamba nchi yake imepewa kibali cha kuangalia uchaguzi. Kwa hiyo tumegusia maeneo ya uchaguzi. Alitaka kuzungumza na wagombea wetu wa Zanzibar na wa Muungano